My name is Godfrey James. I am the watchman of 1WILI TV. I could like to tell you that don't forget to subscribe, comment, like and share. I wish you all the best.
Kwa majina naitwa Jasmine James. Mimi ni mtazamaji na mwangaliaji wa 1WILI TV. Usisahau kusubscribe, comment, like, share. Bye.
Bye bye.
Katika kipindi hiki ambacho ni kipindi cha stori za maisha. Hapa niko na binti tutaenda lakini pia nikusihi utege sikio uweze kusikia, maana tunaenda kusikia kile ambacho kinaweza kikamsibu mtu, lakini pia kikawa ni fundisho kwa watu. Binti, habari?
Salama.
Mzima?
Mzima kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mariam Pambano Chamberlain.
Mariam Pambano Chamberlain. Sawa, tumekualika hapa ili tuweze kusimuliana kidogo. Kuna changamoto ambazo umezipitia kimaisha, si ndio?
Ndio.
Lakini hizo changamoto tulitamani tuweze kusikia, tusikie kwa ufupi kidogo, japo kidogo, ili basi hata yule anayetazama asije akafikiria kuwa changamoto hazipo. Changamoto zipo, watu wanapitia, lakini pia Mungu anaepusha mbali. Hebu sasa unaweza ukatueleza ni changamoto gani ambayo kihalisia umeipitia na huwezi kuisahau katika maisha yako?
Ndio. Changamoto niliyopitia ni niliugua, niligua, nilimaliza form 4 mwaka jana 2024, lakini nilitakiwa kumaliza form 4 mwaka 2023.
Mwaka 2023.
Ndio.
Sawa.
Lakini kwa sababu niliugua, kwa hiyo mambo yote yalisitishwa. Kwa hiyo nikaacha kwanza kusoma, nikawa nimekaa nyumbani. 2024 ndo nikaanza tena. 2024 niliingia form 4, ndo nikawa nimeanza mpaka nikamaliza.
Kwa hiyo kuanzia 2023, elfu mbili 2023 ulisitisha.
na ishirini na tatu. Nilisitisha shule, ilikuwa ni tarehe 18, ilikuwa ni mwezi wa 3, ambapo kwa ufupi nilianza kuumwa ilikuwa ni tarehe 15, lakini mpaka kutoka pale shuleni ilikuwa nimeshafikisha tarehe 18. Kwa hiyo ilikuwa imeshafika siku 3. Na pale shuleni kwetu nilikuwa ninasoma hostel, lakini pamoja na yote mwalimu wangu alikuwa ni madam. Alikuwa na, yani hakunichukulia kama nilikuwa naumwa serious. Kwa hiyo akawa amenipuuzia mpaka hizo siku 3 zilivyokuwa zimeisha. Na kwenye hizo siku 3 ni kwamba ugonjwa ambao nilikuwa naumwa ulikuwa unazidi kuongezeka. Nilipata tatizo la jicho. Jicho langu la kulia lilipata shida. Na kuanzia tarehe 15 mwezi wa 3 mpaka tarehe 18 nikawa nimeruhusiwa kuja nyumbani ambapo kulikuwa ni Mwanza. Nimemalizia shule ya sekondari Katunguru, nilikuwa Sengerema, kwa hiyo nikaruhusiwa kuja mpaka Mwanza.
Kwa hiyo kipindi chote unaumwa, umesema kwamba ulikuwa shuleni, si ndio? Lakini kule shuleni ilikuwa ni shule ya private.
Shule ilikuwa ni shule ya serikali, lakini ilikuwa ina hostel pale.
Sawa. Ina hostel. Kwa hiyo katika mazingira yote ya kuumwa ulivyokuwa ukiwaeleza, wao walichukulia maanani sana.
Yani kiufupi nilikuwa naumwa kuanzia tarehe 15, nakumbuka mpaka siku ilikuwa ni siku ya Jumatano. Tulikuwa katika UMISETA, nafikiri ilikuwa ni UMISETA. Kwa pale shuleni kuna UMISETA michezo. Kwa hiyo nilikuwa sipati muda mwafaka wa kwenda kwa madam kumwambia. Kwa hiyo nikawa asubuhi naenda, jioni pia naenda. Kwa sababu ya UMISETA shughuli zilikuwa nyingi kwa walimu, kwa hiyo walikuwa wanapatikana asubuhi na jioni. Huo muda wote akawa amenipatia dawa ya jicho. Ambayo hiyo dawa ya jicho ilikuwa ni dawa ya sikio pamoja na jicho. Nafikiria wengi tunazifahamu. Kwa hiyo akawa amenipatia ile dawa. Ile dawa nikawa naiweka, lakini maumivu yalikuwa ni makubwa sana kiasi Ndio, yani maumivu yalikuwa ni makubwa sana kiasi kwamba nikawa nahisi maumivu kiasi kwamba nachukua ile dawa aliniambia niweke baada ya masaa 2.
Ukiwa bado uko shuleni.
Nikawa naweka ile dawa ya jicho. Hasa nikawa nasikia maumivu kiasi kwamba yani jicho likawa linaniwasha sana, kwa sababu jicho lilianza kwanza kuwasha. Mwasho tu, na uwezi ukawashwa jicho ukawa ulikuni. Nikawa naliwasha, linawasha na pikita nalikuna. Hivyo hivyo mpaka Nilipofika tarehe 18 jicho lilifika tarehe 17 ilikuwa ni Ijumaa. Nilipofika jicho likajifumba tu lenyewe.
Likafumba.
Likafumba tu lenyewe, yani likawa limefumba kabisa. Baada ya siku hiyo moja kupita, kesho yake ilikuwa tunaamka morning prep, yale masomo ya asubuhi kusoma. Tukawa tumeamka, mimi nilivyoamka jicho tayari lilikuwa lishafumba, jicho lilikuwa linatoa machozi. Alioni kabisa limefumba. Kwa hiyo nikawa natumia jicho langu kushoto. Baada ya muda kidogo nikawa nimeenda kwa madam wangu ambao ni matron, nikamwambia kwamba madam, jicho limefumba. Madam alivyoniona, kwa sababu jicho lilikuwa limevimba sana, madam alivyoniona mwenyewe akawa amestuka, pamoja na kwamba alikuwa amenizembea yeye mwenyewe akawa amestuka. Alivyokuwepo pale akawa yani kama vile akawa ameogopa, akaniambia kwani jicho lako lina shida gani? Akawa amenifumbua jicho langu. Alivyolifumbua jicho tayari lilikuwa limesha kwenye ule weusi wa ndani wa jicho ilikuwa imetunga usaha, yani kama vile nusu mwezi, ile nusu ya mboni chini kuna usaha, alafu huku juu kulikuwa na ukungu ambapo ulikuwepo huko juu. Kwa madam alivyokuwa tu ameniona akaliachia jicho, akaingia kule ndani akachukua ruhusa, akaniambia, kwa sababu pale shuleni nilikuwa nasoma na kakaangu, akaniambia mfuate kakaako, nikamfuata kakaangu akanisainia ile karatasi, nikawa nimeruhusiwa kuja nyumbani.
Ukaruhusiwa kuja nyumbani.
E, nikawa nimekuja Mwanza sasa nyumbani.
Hapo ni shuleni, baada ya shuleni.
Baada ya shule.
Baada wao kugundua tatizo. Ukaruhusiwa.
Wakawa wameniruhusu nikaja huku nyumbani. Nimefika nyumbani kiukweli kwanza hapo njiani nilipotea potea kwa sababu nilikuwa sioni vizuri na maumivu ya jicho.
Hawakuwa na taarifa nyumbani?
Nyumbani walikuwa wanajua. Kwa hiyo
Ujio wako pia hawakuwa nao wakati huo?
Walikuwa wanajua kwa sababu ukiwa unasainishwa pale shuleni lazima umtaarifu mzazi kwamba mtoto wako atakuja nyumbani leo.
Okay.
E, na nilikuwa naumwa kwa walikuwa wameshaambiwa kabisa, nikaonana na specialist wa macho. Kwa hiyo nimefika nyumbani Mwanza.
Asante, asante.